Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard and today our least budget is 350,000 Kenyan shillings and our highest budget is 720, and therefore do not confuse the caption up there. Sawa? Okay. So if you have 490,000 Kenyan shillings and you're still lining up pale town waiting for Super Metro to come ndo upande gari uende kwako, bro, are you crazy? Wait, think about it. With a budget of 490,000 Kenyan shillings, imagine you can avoid all those dramas there in town, nini nini, waiting for Super Metro, kungoja line, sijui nini, over hizo vitu zote unaweza hepa. Sawa? So if you have 490, you can get yourself this nice car. Now, let me tell you the advantage of owning a Toyota Vitz. Number one, consumption yake iko chini. It can do up to around 18 to 21 kilometers per liter. Sawa? Aya, number two, spare parts za Vitz, they are always available. Hakuna shop ya spare part dealer yenye utaenda na ukose spare part ya Vitz. Aya, number three, hii gari inakuwa gari yenye inakuwa very durable and of course very compact. Haitakusumbua. So with 490 kujia hiyo gari. Aya, number two, we have Toyota Premio Nyoka ama Premio Corona if you like it. This guy is on offer. Na bado utapata watu wengine bado wanasema, "Oh, hebu nitumie picha nione kama itanibamba." Please, ile siku nitakutumia picha utapata kama hii gari ishaenda, sawa? Of course I'm going to post the photo pale B Auto Space Facebook page. Uende hapo uangalie kama wewe ni mtu wa kuangalia picha. Kama wewe ni mtu wa kununua, kuja hata wewe uliza gari iko wapi, of course Nairobi. Premio Nyoka inakuja na 1.8 liter petrol engine with an automatic gear transmission, fully loaded car with a very nice infotainment system in it. So with a budget of 350, imagine such a small budget, you have Premio Nyoka, such a reliable car, such a durable car. Sawa? And let me tell you something. Very few people are willing to sell their Premio Nyoka. Reason being, hizi magari siku hizi watu wananunua for family. Unapata unachukua, unatumia kama uko na kijana venye saa hii niko na kijana kidogo, unamwachia. Unaona? Huyo kijana anatumia, hii pia anaachia wenzake, sawa? So hii inakuwa gari ya familia. Kuja hiyo gari na 450. Aya, gari ingine yenye pia inakuja na gearbox ya hiyo Premio Nyoka na engine yake ni Toyota Carib. Hii pia inakuja na 7A engine, that is 1.8 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Pretty clean car, KAX, very very clean, paintwork professionally done. And then if you look at it, very spacious car in the interior. I'm going to show you that. And also another thing is that this car is an accident-free car. Yeah, it is. So with a budget of 400,000, please come for this car. And I want you to note something. Magari za leo zenye tunatangaza leo zina range hizo tu ma 350, 380, 400, hivyo hivyo. Venye tulisema our highest budget is 720. Of course pia tutawaonyesha hiyo. Look at the interior of this car. Just have a look at the interior. Just be keen looking at it. Very clean. Airbag still intact. Viti ziko chonjo kabisa, very clean. Yeah. So with a budget of 400 and the price is still negotiable, please come for this car. But kwa hiyo Premio Nyoka, hiyo price, that is a fixed price. But kwa hii Toyota Carib, please come for it. Don't worry about spare parts za hii gari, especially zile za ndani ndani. They share a lot of them with other brands, like even the Premio Nyoka, the Carina, the DX, they share, yeah. Isipokuwa hizi tuseme boot light, hizo ndo pengine unaweza pata they don't match, but hizo zingine za hizo ndani ndani gearbox nini, they share almost the same. And also something that you'll notice is that this car comes with a new engine. Sawa? A new engine, a 7A engine ukienda kutafuta hiyo, that's around 85,000. So imagine someone has already bought it for you with a gearbox ya hii gari inatoka almost this 65 to 70. Of course, All of them has been bought. Ni mpya. Aya, number three, number four, sorry. We have Nissan Advan. So kama uko hapo na uko na budget ya 580, let me show you what you can get with 580. Badala ya kuenda kukunywa hiyo pesa na wale watu wa kukunywa nao pale Thika Road ama wapi ama Kilimani, why can't you come with that money, buy yourself a nice car, increase your status, and of course live your life. Sawa. If you buy this Nissan Advan, you won't regret. Number one, this one comes with 1.5 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Gari ni ya 2015 KDB number 2014, sorry, KDB number plate, and then ni accident free. Logbook iko available, engine iko sawa, gearbox iko sawa. So we kazi yako ukikuja ni kununua na kuenda. For those who are calling asking for financing, yes, they are available, but not all cars can be financed. Please note that. But most of them can be financed. And also financing depends with the financial company that is going to assist you in getting you the funds. Sawa. Now, some of them do accept 50% deposit. So we lazima ulipe 50%. Some of them 60, zingine hata 70, zingine hata niliona zinapeana mpaka 80%. Sawa. Zingine zinakupatia 80, we ulipe 20 uende na gari. Uzidi kuwalipa pole pole. Lakini hatuna ile mpango ya kuja na 100,000 venye naona watu wengine wanaandika hapo eti kuja na 100,000 and then hiyo ingine ulipe kidogo kidogo na si loan. Please, we are not doing that. We ask them how they do it, because I also don't understand. Now, Nissan March 2012 model, 1300 cc engine capacity na ni automatic. If you have 350, come for that car. 350,000, and kumbuka the budget is still negotiable. So ukiwa na hiyo bei kuja. So venye tulikuwa tunasema pale kwa car finance, please ensure that you come with the deposit stipulated during your inquiry. Aya, next tuko na Nissan X-Trail KBB number plate, red wine in color, na kuja na 2.0 liter petrol engine with an automatic gear transmission, by the way. Now, hii pia ni gari ingine yenye iko on offer. Ile ingine yenye nilikuwa nimewaonyesha before, ile KCM bado iko 700 bei ya kuongea. Aya, hii kuja na 530, na ukija na hiyo bei tutafanya what we call discount. Kama ni deposit ukuje na around 300,000 and then the rest, no, kuja na around 280 and then the rest will be financed. Ama ukuje na tuseme tu between 230 to 280. So ukikuja na deposit yenye iko juu, the better, because it is to your advantage. Because one thing that you need to know is that hiyo pesa yenye utapewa, utapewa kama loan ndo ununue nayo gari. So that means you are going to finance, I mean you are going to pay back that amount with interest. So if you come with a lower deposit thinking that it's a good deal, know that you are going to pay expensively for that car. But if you come with a higher deposit, ujue ile pesa yenye utapewa ni kidogo, and the lower the principal amount, the lower the interest. Sawa, it is logic, so it's up to you. And that's why sometimes I always tell you that, you see those people who are always advertising it, yo, kuja na deposit ya 100,000, zingine sijui ulipe pole pole. Hakuna mambo kama hiyo. Ni not unless uende kwa kampuni yenye inapeana HP. For us we don't do HP. But kama unataka naweza kukupeleka kwa our fella who always operate on HP terms, but not for the used vehicles, strictly for the newly imported. Sawa. Hapa kwa engine ndio hiyo inakaa hivyo, accident free car, pretty clean, everything looks intact. Logbook ya hii gari iko, so upon purchase we kuja uchukue gari uende nayo. Kama unataka kuona picha, wale watu wangu ambao wameshinda, oh, nitumie picha, nitumie, please Kindly, if you are still not ready, just visit B Auto Space Facebook page. Peruse hiyo page yote, utaona hizo magari zote tumeweka hapo. Badala ya kushinda utumiwe picha nini nini na bado hauko tayari. Sawa. Kwa yule mtu mwenye ako tayari, we nipigie simu, niambie gari fulani nataka kuiona, naweza iona wapi, ama niko na budget fulani na nataka gari fulani naweza pata. Very simple and straightforward. Now, next tuko na is it Vitz KCM. Yeah. Hii pia inakuja na 1000 cc engine capacity with an automatic gear transmission. So with a budget of 550, come buy this car, go and enjoy. Nilishawaambia the importance of buying Toyota Vitz. Consumption iko chini, spare parts are readily available and they are affordable. Service cost is always cheap. Hii ndo gari yenye unaweza enda ufanye full service na 5,000. Lakini hebu chukua Audi ama hata Mazda CX-5 uende nayo kwa garage. Then you know the reason why some cars needs deep pocket and others needs, kama we ni, tuseme we ni mkulima mdogo, sawa. Aya, last, no, this is the second last, Toyota Passo. Now, I was going through the comment section and I came across a comment that was, someone was asking for, but then niko na homa, so that's why my sound is not that good. Forgive me for that, but it is nature. Becoming sick is sometimes natural. So, kuna hii Passo, huyo mtu alikuwa anauliza kama tuko na Passo. Yes, we have Passo. Toyota Passo iko hapa hivi. With a budget of 550. Why can't you come for this one? If you are looking for it, come for this one with 550 and you're good to go. Ni buy and drive, accident free, gari imetulia, iko sawa. Logbook yake iko and ready for transfer. So upon purchase, ni transfer tunakufanyia and then you are good to go. Now, last but not least, wale watu wangu wa uko na Axio. Ben, uko na Axio unitumie. So with us here we have Toyota Axio, year of make 2008, white in color, inakuja na 1.5 liter, that is 1500 cc engine capacity with an automatic gear transmission. Hey, I'm really struggling to make this video, with homa ama common cold inasumbua sana, so sauti haitoki vizuri, but it's for the sake of you guys, I have to bring this information, yeah, on time as well, because I understand some of you don't appreciate what you are doing. In fact, unaweza pata mtu anakuja field anakuzungusha hata mambo ya hey Ben, hebu nunua chai na hiyo hakuna. Lakini there are some of you hata kama hawajafika field, lakini unasikia tu Ben, acha nikutumie kachai bana, you are doing a nice job. Thanks for that and may God bless you. Now, kwa hii Toyota Axio kuja na 720 and that price, kumbuka, ni negotiable. So allow me say thanks so much guys for taking your time. It has been quite a long video kidogo, but ni short pia. But at the same time, kama umefikisha hii end, thanks.